Refresh.
Okay guys, tukirudi kwa upande mwingine, siku ya Jumamosi it went down huko Mbeya katika tuzo za Tanzania Film Awards chini ya bodi ya filamu Tanzania. And of course hizi ni tuzo ambazo zipo kwa ajili ya kusupport industry ya filamu, kwa ajili ya kuonesha ushirikiano kwa wasanii wetu. And of course as Wasafi TV tulikuwepo pale Mbeya ili kuweza kushuhudia tuzo hizi zikigaiwa kwa washindi ambao wamefanikiwa kuondoka na tuzo hizi, lakini wote tunasema ni washindi, sema of course mshindi lazima atokee mmoja katika kila vipengele. Lakini miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kuzungumza naye huu ame break records katika tuzo hizi ni pamoja na director Lamata ambaye filamu yake au tamthilia yake ya Jua Kali imefanikiwa kuchukua tuzo nyingi sana binafsi, lakini pia kwa mastaa ambao wanashiriki katika filamu hiyo. Na tuzo ya series bora ya mwaka of course imechukua Jua Kali, bila kusahau director bora wa mwaka amechukua Lamata, pamoja na best actor, best actress, best actress audience choice, best actor audience choice na zingine nyingi ambazo zimepatikana katika usiku huo wa tuzo hizi kubwa za filamu. Lakini of course tulipata nafasi ya kuzungumza na Lamata mwenyewe ambaye ameweza kuifafanua na kuelezea kwa undani zaidi juu ya tuzo hizi na ushindi huu mkubwa ambao ameupata.
Mimi ni kufanya kazi kwa bidii, niliwadirect wasanii wangu vizuri, wamefanya kazi nzuri, ndio maana yani I said nimefurahi, sijategemea yani kuna watu ambao siwezi hata kusema, lakini I say nashukuru sana. Kazi imeonekana, Jua Kali imeonekana. Yani nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu sikutegemea, mashindano yalikuwa ni makubwa, series zilikuwa ni kubwa nyingi, kwa hiyo ilikuwa ni competition kubwa sana. Sisi kushinda Jua Kali kwetu ni kitu kikubwa sana. Mimi naamini na jicho la tatu kama mimi, Mungu amenibariki na kipaji hicho. Na leo imeonyesha kabisa pale wamechukua tuzo, Mimi Mars kachukua tuzo, Love kachukua tuzo, Idi kachukua tuzo, Uncle Zoom. Yani sijui niseme nini, nashindwa hata cha kuongea. Nawashukuru sana kwa kutupigia kula. Wasubiri Jua Kali ni ya moto inakuja, mama mama balaa.
Lakini hatukuishia hapo, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na washiriki katika filamu hii au tamthilia hii ya Jua Kali ambao nao wamefanikiwa kuchukua tuzo katika usiku huo wa tuzo za filamu kutoka chini ya bodi ya filamu of course. And mojawapo ni Uncle Zumo ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza katika microphone ya Wasafi TV, pamoja na Mimi Mars ambaye of course ameshangaza watu wengi sana. It's the first time tunamuona katika tamthilia hapa Tanzania and amefanya wonders na kufanikiwa kuchukua tuzo ya Best Actress Audience Choice.
Kikweli hata mimi waliochaguliwa ni wakubwa, na mimi nilianza kuwa shabiki wao kabla ya kuwa mwigizaji mwenzao au msanii mwenzao. Na wakati wanatajwa nilikuwa na pressure, na siku zote nilikuwa nawahofia kwamba kuna huyu na huyu na huyu na huyu, sijui itakuwaje, lakini Mwenyezi Mungu amejalia ushindi ukaja kwangu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba na wao ni washindi, tena washindi, na mimi ni mpiga kura wao namba 1, isipokuwa sasa ndio sheria inatakiwa ashike mtu mmoja. Sasa niwashukuru sana mashabiki zangu ambao wamenipigia kura, unaona? Lakini vile vile nishukuru hata Wasafi. Nakumbuka interview yangu ya kwanza ilikuwa bwana nimesahau ni Kiingereza kidogo, aliojiwa Mai ndio ya kwanza inaanza, afu ndio ikaja refresh ambao leo nimekutana nao tena. Ile imesaidia sana kutanua wigo na watu kunifahamu, na mpaka nikafikia hatua hii. Nimefurahi sana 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 rafiki yangu.
Hii ni series yangu ya kwanza na nilishafanya movie Kenya ya kwanza. So naweza kusema hii ni ya pili. So ni series, lakini kwa Tanzania hii ndo kazi yangu ya kwanza kabisa. So naamini wamenipenda tu kwa kuniona kwa mara ya kwanza kwenye tamthilia. Naamini ni kufanya kazi kwa bidii nahisi, na kwa sababu ni chaguo la watazamaji, naamini wanafurahishwa na jambo ninalolifanya, so nahisi ndio maana nimeshinda tuzo hii. Mashabiki zangu nawashukuru kwa kunisupport mwaka mzima, hata nilipobadilisha nikaingia kwenye tamthilia bado wamekuja na mimi, na nawashukuru. Lakini pia nimewapa zawadi ya EP yangu ya Christmas, iko online sasa, kwa waendelee kusikiliza na kuenjoy msimu huu wa sikukuu. Baada ya hii hopefully tuendelee kuangalia na kuona, tuendelee kumfuatilia Mimi Mars.
Lakini hatukuishia hapo, tulipata nafasi pia kuzungumza na Godliver. Huyu ni miongoni mwa naweza kusema waigizaji wa kike ambao wanatazamwa sana sasa hivi, and of course kupitia tuzo hizi alifanikiwa kuchukua tuzo ya mwigizaji bora wa kike mwaka huu 2021. She had so much to say about this, about her win, lakini pia kuhusiana na siri ya mafanikio yake. Msikilize.
Kwanza jitihada nilizozifanya, kazi tunayoifanya unatakiwa kwanza kujitoa.
Lakini pia kuweka bidii kubwa na ubunifu mkubwa mpaka jamii kukubali. Kwa hiyo kama imetokea jamii imekukubali, basi maana yake umesimama imara katika kuwakilisha kile ambacho ulitumwa kuwakilisha kwenye kazi yako. Lakini pia ni ahadi ambayo Mungu alinipa ya kwamba anaenda kuniheshimisha usiku wa leo na ametimiza. Ndio maana nilikuwa so emotional. Hayo ndio mambo matatu ambayo yamenifanya nisimame leo kuitwa msanii bora wa kike kupitia tuzo za kwanza za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia ukiachana na hivyo, amezungumzia kuhusiana na yeye speech yake pale on stage ilikuwa ni speech ambayo kuna mistari kutoka kwenye Biblia ambayo aliizungumza pale jukwani na aliisema kama part ya ushauri, na watu wengi walitaka kufahamu kwa nini aliamua kuhubiri pale on stage.
Mtu mwenye wokovu jukumu lake la kwanza kubwa ni kuitangaza Injili, kuhubiri neno la Mungu na kumshuhudia Mungu. Na katika kuhubiri si lazima utaje neno la Mungu kupitia Biblia ama uanze kutoa mahubiri ya namna hiyo, lakini kuhubiri ni kushuhudia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kushuhudia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi nilichofanya ni kumshuhudia Mungu katika kile ambacho amenitendea, kwa maana nina mawasiliano na Mungu wangu. Kaniahidi, kafanya, katenda, kwa nini simshuhudie? Na alisema ukinidhihirisha na ukanitambulisha kwa umma, kwa jamii, kwa watu mbele ya kadamnasi, na mimi baba yangu atakuheshimisha. Umenielewa? Ukiniheshimu mimi ama ukinipenda mimi, na mimi nitakupenda na mimi nitakuheshimisha. Ni hivyo. Ina maana ya ushindi, lakini pia ina maana ya mapenzi kutoka kwa mashabiki ama wadau wa filamu Tanzania, kwa sababu wao ndio wanaotupatia sisi nafasi ya kufika hatua kama hii. Ninaweza nikafanya kazi, lakini sipopokelewa sitotambulika. Pia watayarishaji, waongozaji walioniamini wamenipa nafasi. Kupitia wao pia Mungu akawatumia kunifungulia njia mimi na kuheshimishwa siku ya leo.
Kazi nyingi sana, nyingi sana, lakini kazi bora ambayo mimi nimeifanya imeweza kunitanguliza ni Haikufuma. Nimshukuru kwanza JB Jacob Stephen Legendary. Kiukweli sina la kumlipa zaidi ya shukrani kwa wema wake kwangu na kunisapoti kwa wakati tunafanya kazi. Unajua msanii unavyoigiza sio wewe, ni talent yako, kutokana na treatment tunazokutana nazo. Ukutane na director mzuri, ukutane na producer mzuri, ukutane na all crew nzuri ambayo inaweza kukuvumilia wewe ikakutengeneza ili uwe mtu fulani. Kwa hiyo Jerusalem Film Production imeweza kunivumilia na kunitengeneza mpaka leo nimekuwa na Wanda, nimeweza kushinda Best Upcoming Actor. Nitawataja watu wengi sana, Mbulu the One, watu wote wakijua Nongwa Mwananyamala, my brother kubwa la Insta amekuwa mtu wa kunisupport na kunishauri vitu vichache ambavyo amevi experience kwa vitu kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu yeye kwenye sanaa au tasnia amenitangulia. Ujanja, IQ, hata baadhi ya vitu bwana msanii unatakiwa uwe hivi ili uweze kufanikiwa. I think kwa kuunganisha na kila kitu na akili za kila mtu, leo nimeweza kushinda. Mimi kiukweli, kwa sababu mimi siuzi machungwa, siuzi nyanya, sifanyi biashara yoyote, mimi ni mwigizaji. Yaani ni ewa ya kuigiza. Kwa hiyo mimi niseme ni mashine juu ya mashine, ni kuua juu ya jiwe juu ya jiwe. Yaani utake umetaka, usitake kwenda.
Refresh.